Kampuni ya magazeti ya serikali Tanzania Standard Newspaper ambayo tuko chini ya Wizara ya Habari pamoja na Mawasiliano.
Sawa.
Hapa tuna huduma za magazeti ambayo ni ya serikali. Hapa tuna HabariLeo Jumapili pamoja na Sunday News. Hii Sunday News ni Daily News. Kuanzia Jumatatu mpaka kwa Jumamosi unaipata kwa Daily News. Ila Jumamosi unaipata kwa Jumapili unaipata kwa Sunday News.
Sunday.
Pia tuna huduma ya kuchapisha majarida. Majarida kama haya ya pepa ngumu ambayo haya tunachapisha kwa taasisi za serikali pamoja na taasisi binafsi. Pia tuna huduma ya kuchapisha majarida ya pepa nyepesi kama hii ya kwenye gazeti. Pia tuna huduma ya matangazo kwa wale ambao wamepotelewa na vyeti, wanataka kutangaza biashara zao, kampuni zao, wanaweza wakatoa matangazo katika gazeti letu la HabariLeo kwa Kiswahili na Sunday News kwa Kiingereza kwa gharama nafuu kabisa. Pia tuna huduma ya SpotiLeo. Hili ni gazeti la habari ya michezo. Pia tuna vijarida ambavyo vinakaa ndani ya gazeti. Hii ni ya Elimika ambayo inakaa kwenye gazeti la Kiswahili. Pia kuna ya Academy ambayo inakaa kwenye gazeti la Kiingereza. Pia tuna Woman Magazine pamoja na vijarida vya michezo.
Hii Human Magazine inajitegemea.
Hii inakuwa iko ndani ya gazeti ambayo inakuwa inatoka kwa wiki mara moja.
Ah,
Pia kuna hizi ni kwa ajili ya kuelimisha jamii. Pia tuna Urithi Wetu ambayo inatoka kwenye gazeti la Kiswahili.
sawa.
Hapa pia tuna uchumi na biashara pamoja na burudani na michezo. Hivi vyote vinatoka bure kabisa kwenye gazeti letu. Hivi ni kwa ajili ya kuelimisha jamii.
Oh,
Karibu sana. Pia tuna huduma ya e-paper. Tuna huduma ya e-paper, unaweza ukapata gazeti letu la Sunday News au la HabariLeo Jumapili kupitia simu yako au laptop yako au chombo chako chochote kile ambacho kinaweza kikakufanya ukaingia kwenye internet then ukakipata. Karibu sana. Kama
kwa hiyo haya magazeti yanauzwa maana yake
yes, haya yanauzwa, lakini kwa hapa tumeweka kama sample pamoja na hivi vitabu ambavyo tujulishe Watanzania kwamba hii ni moja ya kazi ambayo Tanzania Standard Newspaper tunaifanya.
kama sample. Sawa.
Yes.
Mimi ambacho ningewaambia watu au Watanzania kwamba tufuatilie taarifa zetu za ndani, tusome magazeti kwa sababu magazeti kama Daily News ni magazeti ambayo yanaleta habari kwa watu wote kuweza kujifunza vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi nawaambia sana tujifunze sana kusoma magazeti, tusome majarida, vitabu na kadhalika. Ya, hicho ndicho ambacho naweza nikawaambia watu.